Za muda huu, ndugu waandishi wa habari, mbele yenu hapa naitwa Bonventure Kabogo au kwa jina maarufu kama Stamina. Leo niko mbele yenu kwa ajili ya issue ya makala yangu. Tumeweza kufanya kazi na MyBook kipindi natoa nyimbo ya Asiwaze, MyBook waliweza kunifuata na wakaweza kuona fursa kwenye upande wa maandishi, kwa sababu ile ilikuwa ni nyimbo, na wakasema wao wana demand kubwa kwenye vyuo, wanahitaji nyimbo yangu iingie kwenye mfumo wa makala. Kwa hiyo kwa kuingia kwenye mfumo wa makala inabidi kuna process zifanyike kati ya sisi na wao. Kwa hiyo tukaingia kwenye biashara. Kwa hiyo sasa mimi nimeandika makala ya kuhusu ndoa na ambao naiuza kupitia MyBook kwa shilingi 1000 tu. Tunauza kwa shilingi 1000 kupitia www.mybook.co.tz. Pale nimeweza kwenye makala yangu nimeweza kusema vitu vyote ambavyo navijua kuhusu ndoa, na sio kwamba mimi nina uelewa mkubwa sana wa ndoa. Kuna watu wanaitwa DM Psychology ambao wao wana deal na mahusiano, kampuni ambayo ina deal na mahusiano. Wao wana uelewa mkubwa wa ndoa kuliko mimi. Kwa hiyo hata nilipokuwa naandika makala niliandika mimi ninachokijua mimi kwanza, then tukawatumia wao, wao wakakipitia, walipoona pako sahihi wakapasahihisha, na ambapo pako sahihi tukaenda napo. Leo tumezindua rasmi. Kwa hiyo article yangu ya kuhusu ndoa sasa hivi inapatikana MyBook. Na hii sio kwa sababu ya ndoa ya Stamina, kwa sababu kuna watu wataihusisha na ndoa ya Stamina. Hii sio kwa sababu ya ndoa ya Stamina. Ndoa ya Stamina imehusika kama mfano tu, lakini haihusiki na makala ambayo tumeiandika. All in all ilikuwa ni kwa ajili ya kuweza kuwapa somo, kuwashauri wale watu ambao hawapo ndani ya ndoa wanataka kuingia ndani ya ndoa, na kuna wengine ambao tayari wapo ndani ya ndoa. Je, waishije ndani ya ndoa? Na kuna wengine ambao wanataka kutoka ndani ya hiyo ndoa, kwa sababu kutoka ndani ya ndoa pia sio kitu kizuri. Kwa hiyo tumeweza kuwapa ushauri mzuri, na kuna wengine hawataki kabisa mambo ya ndoa kuyasikia. Kwa hiyo ni elimu ambao anaweza kaisoma, ambaye anasoma kila lika. Hatujabagua. Mtoto anasoma, kijana anasoma, mtu mzima anasoma, haina lugha yoyote ngumu. Tumetumia lugha fasaha na tumeweza kukuelezea kwa upana zaidi. Kwa sababu mimi nilikuwa napata changamoto muziki, na hii ndio nyimbo yangu ya kwanza mimi kupata changamoto ya kuileta kwenye mfumo wa maandishi. Nyimbo zote tunazotoa tunatoa tu nyimbo as nyimbo, unaitolea video tu basi. Lakini hii imekuwa kidogo tofauti. Nimeweza kupata mialiko hata kwenye vyuo, kwenye masuala yanayohusu mahusiano, niende nikatoe ushuhuda wangu. Kwa hiyo imeweza kuniletea vitu vingi kama hivyo unavyoona. Tumefanya kazi na MyBook na tumeweka kwenye mfumo wa article. Tumeweka kwa bei ndogo kabisa shilingi 1000 ili kila mtu aweze kusoma. Na ukisoma utapata somo, sio kwa kutumia ndoa ya Stamina, no. Hii ni article ya ndoa iliyoandikwa na Stamina wakishirikiana na wanasaikolojia wengine ambao wako nyuma. Lengo letu ni kutoa funzo na kutoa somo, kwa sababu kuna mtu mwingine sio kwamba anapenda kusikiza tu nyimbo, kuna mtu mwingine yeye anapenda sana kusoma. Kwa hiyo hata wale ambao wanataka kutumia vile vitu vya kuhusu mahusiano wanaweza kutumia article yangu pia, na sio tu hatujaweka kwenye mfumo wa maandishi. Kuna mtu mwingine anapenda kusikiliza, kwa hiyo tumemwekea na audio summary pia. Nimeisummarize article yangu, na sio audio pia, ipo na video ambayo inanionyesha nikisummarize hiyo article yangu. Method za payment za kuhusu hii article unaipateje hapa MyBook? Yupo muhusika mkuu wa MyBook ambaye anaweza kaongelea hilo swala.
Okay. Jinsi ya kuipata kwanza,
Jamani, tulivu.
mtu anaweza kwanza akiingia kwenye mtandao wa MyBook kwa maana www.mybook.co.tz ataweza kujisajili. Akishajisajili ndio sasa atakapotaka kwenda kuisoma hiyo article, akija modes of payment, kwamba namna ya kulipa ni iko mitandao yote hii ya simu ambayo yeye anaweza akalipa na ina maelekezo yake, wala haina tabu yoyote. Lakini pia ana uwezo kutumia credit card, kwa maana kwamba mwingine anataka kutumia credit card yake kulipa, ana uwezo pia wa kufanya hivyo. Akishafanya hayo malipo sasa anakuwa yeye amesubscribe kwa siku 7 kuweza kusoma, kusikiliza na pia kutazama hilo swala linalohusu article. Maana anaweza kuisoma article ile, anaweza pia kumsikiliza Bwana Bonventure Kabogo kwenye ile audio na pia kuona ile video, ambayo video bado hatujaipandisha, lakini muda si mrefu itapanda. Kwa hiyo akishafanya hivyo malipo yake akawa yamekamilika, kwa hiyo ndani ya siku 7 ana uwezo kuaccess hivyo vitu akapata Kuelimika, maanake imewekwa zaidi kwa ajili ya kuelimishana kwa namna kwamba kwenye mahusiano haya kuna mengi, kila mmoja ana ya kwake anayopitia, kama ambavyo yeye alisema mwanzoni kwamba kutumia hiyo nyimbo yake amepata DM nyingi, lakini ambazo yeye ameona kwamba kweli imempelekea sasa kuona wengine wanaotaka kusoma waweze kusoma. Ndio na sisi kuona hilo tumeona turahisishe. Sisi kama MyBook tumekuwa daraja. Kwa hiyo kuanzia sasa mtu yoyote ambaye anataka kwenda kusoma huko basi anaweza kufanya malipo na kuendelea na kusoma.
Labda ambaye hajui
Lakini pia inapatikana nchi 7 za Afrika. Unaweza kusoma kuanzia Kenya, Uganda, East Africa nzima yote, Nigeria, Ghana. Watu wote ambao wapo huko wanaweza wakaipitia na wanaweza wakalipia kwa kutumia mitandao yao ya huduma ya payments na wakaweza wakazisoma pia. Kwa hiyo si Tanzania peke yake, ni East Africa nzima na nchi 7 jumla za Afrika unaweza ukasoma. Na hata ukiwa Marekani unalipia kwa PayPal. Payments ipo pale method, unalipia kwa PayPal, unaweza ukaisoma pia article.
mwanasaikolojia, utuambie kidogo kuhusiana na ndoa in brief.
Mimi sio mwanasaikolojia.
Matatizo. Mwanasaikolojia ni wewe ni
No, watu wa DM Psychology hapa hayupo hata mmoja. Hapa ndipo na watu wa MyBook, lakini DM Psychology wao ndo walioipitisha article yangu na kuona kama kuna sehemu pana mapungufu wamerekebisha. Yeah.
Na tuseme hii ni sehemu ya, yani article hii ni ya kwanza, lakini ipo ina mwendelezo wake.
Iko kwa parts, ina parts tatu. Kwa hiyo tumeanza na part 1 ambao ndo hii tumeiweka na leo ndo tumeizindua rasmi. Na hii ni kwa sababu unajua kipindi natoa nyimbo Asiwaze kuna media nyingi sana zilikuwa zinataka tufanye interview. Sorry kwa wale watu ambao tulishindwa, lakini kuna watu wali time. Nilikuwa sitaki kufanya na media yoyote, lakini kuna watu wali time pia na tukafanya nao. Lengo tuliepusha zile talauki za huku kwenda kuongea hichi, huku kwenda kuongea kile, huku kwenda kuongea kile. Na kitu ambacho sikukipenda katika nyimbo yangu ya Asiwaze ni watu kutoka kwenye nyimbo sasa na kuingia ndani ya ndoa yangu. Wanasahau kama mimi nimetumika kama mfano tu. Mimi ni msanii, naweza nikawakilisha chochote kile. Aidha kiwe kimenitokea au kiwe hakijanitokea. Lakini comments nyingi watu wanaihusisha sana, yani wananiweka sana mimi mbele, nilikuwa siipendi hiyo. Kwa sababu ndoa yangu mimi sio kwamba ndo chanzo au ndo ndoa kubwa Tanzania kuliko ndoa zote. Ndoa zinavunjika kila siku na watu ndoa zinaendelea kila siku. Huu ulikuwa ni mfano tu. Mimi kama msanii ilikuwa lazima nivae husika. Huwezi kuvaa husika kwenye kitu ambacho hata hakikuingii, kwa sababu hata kukiwasilisha kitakuwa kina feelings. Niliwakilisha kwa feelings hizo kwa sababu ni kitu ambacho kinanihusu. Kwa hiyo napenda tubaki kwenye nyimbo tu. Yale masuala ya ndoa sijui hichi hichi sungwa siyapendi sana kwa sababu yalikuwa yanaleta maswali mengi, huyu ataongea hichi. Kuna media nyingine umeongea hivi tena itaandika hivi, ni kawaida. Kutoa hizo zote ni lazima tukae kwenye mstari mmoja. Sehemu sahihi ya kuongea ni wapi? Basi naweza kuweka article yangu. Nikiweka article yangu ukiingia ukisoma kuna maswali mengi sana ambayo hata nyinyi mngependa kuniuliza, majibu yake yapo kule. Kwa hiyo kuna vitu vingine sina haja kukuambia mimi, utaenda utaingia na utasoma na utapata majibu yako yote ya unayouliza. Ndio maana ya kuweka article. Sidhani kama kuna
Labda pia na timing ilikuwa sio, kwa sababu ndio umetoka kwenye hiyo mgogoro wa kifamilia then ukatoa nyimbo.
Sasa si umeona matatizo hayo? Nilivyotoa nyimbo kila mtu ananiambia ndio umetoka kwenye mgogoro wa familia. Huwezi kutoka kwenye mgogoro wa familia ukaenda studio kurekodi, haijawahi kutokea hiyo. Ni hivi vitu vilishapitaga. Yaani hii ni nyimbo.
Mpaka unatoa nyimbo ilikuwa muda gani tayari?
Ni muda mwingi sana, ni miezi 11 ishatokea back. Kwa hiyo unaweza ukaona hii ni nyimbo, hii ni fasihi tu, inakaa kama fasihi. Masuala ya ndoa ni yapo na yalishapitaga, lakini kutokana na nyimbo ni lazima iibue hivyo vitu vyote. Kwa hiyo mimi nilikaa kwenye engo moja tu ya kama fasihi. Na kwa mimi kama mimi nimefanikiwa. Kwa nilichokitaka nimefanikiwa 600%. Kwa sababu lengo langu mimi lilikuwa niliona vitu kama hivi vinatokea kwa watu wengi sana, lakini hakuna mtu ambaye anaweza kaongea. Kwa hiyo nikasema okay, acha mimi niongee, acha mimi niliongelee ndoa. Sijawahi hata hivi katika maisha yangu yote ya muziki sijawahi kutunga kitu chochote kinachohusu ndoa. Kwa hiyo ilikuwa mara yangu ya kwanza, nikasema acha nijipe trial na mwenyewe nione na hiyo nawezaje kuiongelea ndoa. Lakini hata DMs nilizokuwa nazo ni hatari. Mimi mbona hakuna chochote kilichonitokea? Kuna watu vimewatokea vitu. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna watu wana machungu mengi lakini wanayo. Lakini kwa kupitia mimi wengine wamepata relief, wanasema da, yani mzee hivi na hivi. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa si kitu changu, na mimi sipendi kuwekwa kama icon ya ndoa. Ndio maana nikihusishwa kwenye interview zingine nakataga kabisa, sema no, tuongelee tu kuhusu muziki. Kwa sababu ukiongea kuhusu ndoa mimi nitaonekana natoka sana kimbele mbele kila siku kwenye ndoa ndoa, kama ndoa yangu ndoa haijawahi kutokea dunia hii. No, sio.
Okay, Stamina, wakati mke wa nani akiwa anahojiwa wa Roma, Alielezea namna ambavyo ndugu wa mwanamke walivyokuchukulia baada ya kutoa ile nyimbo.
Yeah.
Labda ushajaribu hata kuwasiliana nao, kwa sababu nasikia hata mke wako alipatwa na matatizo kutokana na ile nyimbo.
No, mi nimeishi kwenye mziki. Kwa sababu unaweza kuona kabisa mbali na mziki kuna perception nyingine pia nyingi tu zimetoka mtaani. Oh, huyu hivi, huyu hivi, huyu hivi. Mimi zozote mimi ni masikio yangu kama yameziba hivi. Kwa sababu lengo langu mimi alikuwa hilo. Lengo langu mimi sio nitoe story za udaku wala nitoe vitu vingi. Lengo langu mimi nataka nikae kwenye mziki. Mziki wangu umesaidia watu. Basi kama umesaidia mimi nimefanikiwa. Kwa hiyo either mtu aipokee kwa ubaya au aipokee kwa uzuri, lengo langu sio kwenye upokee kwenye ubaya wala uzuri. Lengo langu ni kufikisha ujumbe kwa hadhira ambao ndo kazi yangu naofanya mimi kama Fanani kwa fasihi. Kwa hiyo ukitoa vitu kama hivi lazima kuna mtu mwingine lazima ajisikie vibaya, mwingine asipende, mwingine akakipenda. Lazima huwezi kukataa. Au ni mawazo ya kila mtu na huwezi kumzuia. Lakini je, mimi lengo langu limetimia? Lengo langu kwa kuwasilisha fasihi, basi nimewasilisha 100%. Mimi nimefanikiwa kama Fanani.